Ninafarijika sana kuona Mungu ametutembelea kwa nyakati kama hizi. Haleluya. Mungu anasema na wanadamu na anasema na mioyo yetu. Tuko mbele zake sasa, tujiachie mikononi mwake. Nitasoma andiko katika kitabu kile cha Habakuki. Habakuki 2:1. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Ninarudia. Mungu, nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua Mungu wa ajabu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza ambaye ulijua siku ya leo tutasimama mahali hapa Bwana. Watoto wako tuko mbele zako kwa ajili ya jina lako. Baba, neno lako Baba lifunuliwe tena mahali hapa. Tunapolisoma Bwana liushwe tena Bwana, likafanyike nguvu, likafanyike jibu, likafanyike ufunuo kwa ajili ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme, nasimama tu kama mtumwa nisiye na faida mbele ya macho yako Bwana. Ututazame, useme na kanisa lako, sema na watakatifu hawa. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba nikikushukuru. Amen. Biblia inasema katika kile kitabu cha Habakuki 2:1, anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Somo letu linaenda katika ujumbe au kichwa kitasema mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Andika. Ujumbe unasema mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Sema mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Geukie jirani yako mwambie mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Mtumishi wa Mungu Habakuki alikuwa amesema katika sura ya pili kwamba atasimama kwenye zamu yake. Ni nabii huyu Habakuki, ni nabii katika kitabu kidogo cha manabii, kitabu cha Habakuki. Habakuki ni nabii, na yeye kuna nyakati alisema nitasimama kwenye zamu yangu. Zamu ni nini? Nini maana ya zamu? Nini maana ya zamu? Duty, responsibility. Anasema duty, zamu. Zamu ni nini? Ni ile hali ya kufanya jambo kwa kupokezana kila baada ya muda fulani. Kiswahili kinasema hivyo. Katika lugha ya Kiingereza anasema is that which one is moral or legal obligated to do. Is what which one is moral or legal obligated to do. Katika tafsiri sio rasmi ninasema ni tendo ambalo kimaadili au kisheria mtu analazimika kulifanya. Zamu ni tendo ambalo kimaadili au kisheria mtu mmoja anawajibika kulifanya. Zamu ya mtu mmoja. Zamu katika utumishi, zamu katika familia, zamu katika huduma, zamu katika ndoa, zamu katika ujana wako, zamu katika kazi yako ya mikono, zamu katika shamba ambalo unalilima, zamu katika bustani, zamu kwa habari ya kanisa la Mungu. Nitasimama katika zamu yangu, anasema Habakuki. Habakuki ni nabii Aliyeandika kitabu kile kidogo cha manabii alikuwa ni mtu wa mashaka na Mungu. Ukiangalia pale katika kitabu cha Habakuki 1, kuna wakati aliangalia Mungu ambaye anatenda, akawa na wasiwasi, akajaa kulalamika, akajaa uoga, akaogofya. Anasema katika kile kitabu cha Habakuki 1, hebu tusome ile 1. Ufunuo, hebu nipate mtu anisomee kitabu cha Habakuki 1, soma ile 1 mpaka 4. Kitabu cha Habakuki, kitabu kidogo.
Kitabu cha Habakuki mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Ufunuo aliouona nabii Habakuki. Ee Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka.
Habakuki katika kumtazama Mungu aliangalia ule udhalimu, aliangalia ule uovu, aliangalia jinsi ambavyo wenye haki wanavyogarikishwa, jinsi ambavyo wenye haki wanavyoonewa. Anasema yule mwovu, inawezekanaje kumtesa mwenye haki? Akatazama kwa namna ambavyo aliona, kwa jinsi ambavyo Mungu, mbona hapa sielewi? Mbona hapa sielewi kwamba unasimamaje kutusaidia? Habakuki alikuwa ni mwanadamu, kuna nyakati na yeye alikuwa na mashaka mbele za Bwana. Lakini wakati alipojua kwamba huyu ambaye ninamwangalia kwa manunguniko, kwa malalamiko, alipata ufunuo mpya. Sema alipata ufunuo mpya. Alipata ufunuo mpya. Nyakati alipojua kwamba huyu ambaye ninamtazama, huyu ambaye ninamwangalia, huyu ambaye ninamuomba, huyu ambaye ndiye tumaini langu, alibadilika. Akasema katika ile Habakuki 2, akisema kwamba mimi nitasimama kwenye zamu. Mimi nitasimama kwenye zamu. Lakini akaenda na kusema kwamba nitajiweka juu ya mnara, nitajiweka kwenye kilindi cha maombi, nitajiweka pale mahali ambapo Mungu amenipa nisimame kwenye zamu, pale mahali ambapo Mungu amenituma nisimame, nitajiweka kwenye mnara, nitajiweka hivi tunaelewa maana mnara? Tunaelewa. Ukisikia habari ya mnara wa simu, ukisikia habari ya networking hizi zinaitwa nini? Minara wanaojenga, atajiweka kwenye mnara. Mnara atakuwa pale juu ya mnara. Huku hakuna tegemeo, huku hakuna tegemeo, yeye atasimama pale. Hajali kwamba ni kitu gani kinatokea, haijalishi kwamba kuna nyakati upepo utapiga aidha umwangushe, haijalishi kwamba kuna nyakati itatokea ile wanasema inaweza ikatokea tu tikisiko la ardhi akaanguka, sema juu ya mnara nitajiweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba atasimama kwenye mnara gani, mpendwa. Haijalishi, alisema sasa Bwana, nitasimama kwenye zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia, nione Bwana atanijibu namna gani, Bwana ataniambia kitu gani, Bwana ana neno kwa ajili yangu, Bwana ana jambo kwa ajili yangu. Nitaangalia nione Mungu anataka kuniambia nini kwa habari ya hiki nilichobeba. Sitaangalia kwamba haujajibu. Kuna wakati tumeshikwa, kina Petro alishikwa wakawekwa gerezani, wakafungwa na minyororo kwamba wasitoke wakahubiri Injili. Yamkini kuna watu walikuwa hawajamjua Mungu vizuri, wakisema nyie mlikuwa mnapita huku na kule, nyie ambao mlikuwa mnahubiri habari njema, kiko wapi?
Kuna watu labda walikuwa kwenye hali hizo, lakini haikujalisha. Alisema Habakuki, nitasimama kwenye mnara, nitasimama mahali pangu, nitasimama hapo ambapo Bwana uliponiambia, ili niweze kusikia utakavyonijibu kwa habari ya malalamiko yangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya huduma yangu, kwa habari ya hii kazi ulionipa. Umeniita katika hili shirika, umeniita katika hii ndoa, umeniita kwamba ni mtumishi wako, nimebeba karama na mafuta yanamiminika ndani yako. Bwana, nitasimama kwenye zamu. Haleluya! Hapo ndipo ambapo Mungu akasema okay, oh, ameshaanza kunielewa. Haleluya. Alianza kusema ndio, hapo ameshaanza kunielewa. Hapo sasa hana mashaka na mimi. Mungu anamjibu Habakuki. Tazama Mungu anapomjibu. Soma hiyo Habakuki 2:2.
Habakuki mlango wa 2 mstari wa 2. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Bwana akajibu akasema, iandike njozi uifanye iwe wazi katika vibao,
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 3, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
wala haitasema uongo,
wala haitasema uongo.
ijapokawia ingojee,
Ijapokawia ingojee.
kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Haleluya, haleluya, haleluya! Hiyo ni ndoto ambayo Mungu alimwambia Habakuki. Sasa angalia, angalia kile ambacho umekuwa ukikitarajia, kile ambacho ulikuwa unakiwaza, kile ambacho umekuwa unalalamika, lakini hiyo ndoto hebu iandike kwa sauti, hebu publish, hebu weka wazi cheti chako cha ndoa, weka wazi karama uliopewa na Mungu, weka wazi huduma uliopewa na Mungu, weka wazi kazi yako ya mikono. Sema kwamba hii ni kazi yangu ya mikono, umenipa Bwana, umenipa Bwana, umenipa Mfalme, ninaiweka wazi, ninaiweka wazi, ninaiweka wazi. Natazamia kwamba nitajenga kupitia hii kazi. Natazamia kwamba utanibariki kupitia hii kazi. Natazamia kwamba ufalme wako utajengwa kwa ajili ya hii kazi. Unaweka wazi ndoto. Yes, unaweka wazi kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa vitu, tumevifunga na kamba na mikono imezingira hicho kitu ambacho Mungu ameachilia kwa neema, amekupa ili umtumikie. Wewe umekificha na kukifungamanisha na kukiona ni karatasi ukakitupa. Amemwambia andika. Akamwambia andika hiyo njozi, na utakapoandika hiyo njozi acha watu waone na watu waisome kama maji. Haleluya. Unaona jinsi unapokunywa maji unasikia tu rahisi, maji si yanashuka namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunaisoma ile njozi ya nani? Ya Farao. Tunaisomaga anaposema habari ya maganda, maganda lenye nguvu likachukua likalinyonya lile ambalo lilikuwa ni dhaifu, wakamka ng'ombe ambao walikuwa ni wadhaifu, wakamka na wale ambao walikuwa na nguvu, wale wadhaifu wakanyonya wale ambao walikuwa na nguvu. Njozi ile tunaisoma, lakini kwa sababu ya karama ya Yusufu alipewa akaifungua, tunaisoma wazi, tunaelewa ina maana gani. Lakini kuna mtu ana njozi yake, kuna mtu ana maono yake, kuna mtu ana kitu chake cha thamani, na Mungu amekifanya mbele zako, na Mungu amekuonyesha. Naomi, nimekuita kama nani? Wewe nimekupa kitu gani? Wewe nimekuweka kama nani kwa ajili ya nyumba yangu? Jiweke wazi, mtumikie Mungu wazi, fanya wazi. Haleluya. Fanya wazi, fanya kitu wazi, tusijifiche kwenye migongo ya wengine. Unapulizia kwa nyuma nyuma, unamuuliza kwani alisema nini? Mama Sara alisema nini?
What if Mama Sara ulikuwa unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mzee Amosi ulikuwa unasemaje kwa ile habari? Hivi mzee Amosi alikuwa anasema hivi, mlimuelewa? What is it? Ni kitu gani hasa? Ni kwa sababu tunaficha maono yetu. Yamkini ungesaidia kwamba kuna kitu kiboreshwe. Haleluya. Yamkini una ufunuo ambao unagusa ile karama ambao Mungu ameachia wazo kwa huyo mtu wa Mungu. Sasa wewe unayo suluhisho. Maana tuna hizi huduma ni kufaidiana. Tunabebana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una karama ya kunena kwa lugha. Kuna mtu ana karama kutafsiri kile unachonena. Sasa ameketi baadaye anakufuata, pale ulikuwa unanena hivi. Unajua niliona hivi. Mungu alinifunua hivi. Tunabebana. Nitasimama kwenye zamu yangu. Nitasimama kwenye zamu yangu. Habakuki alisema, ilifika wakati akasema inatosha. Sioni tena huo uovu, naona nguvu ya Mungu. Ndipo Mungu akasema okay, amenitambua. Mungu anatujua jinsi tulivyo. Vile ulivyo Mungu anakujua mpendwa, anakujua, anajua udhaifu wako, anajua uimara wako uko wapi, anajua ujasiri wako uko wapi, anakujua. Maana alimwambia Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, ninakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla hata hujazaliwa alishakutakasa. Alimtakasa Yeremia afanye awe nabii wa mataifa kabla hujazaliwa, kabla dunia haijakuita jina jipya, Mungu alishakupa jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujapewa jina na mwanadamu, una jina nalo Mungu alishakupa. Kabla hujapewa hizi kazi, ukaambiwa nenda shule, uende boarding, uende wapi, Mungu alishakupa kitu, kitu cha kwake. Hiko ndio kitu cha kufukua. Hicho ndio kitu cha kuamsha. Hicho ndio kitu cha kusukuma. Hicho ndio kitu ambacho umeitwa kwacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu tumshangilie Mungu wetu. Tumwangalie Mungu wetu kwa makofi na vigelegele. Hivi tukisikia habari za Habakuki, alafu na yale ambayo Mungu ametenda, akaja akasema sasa nimelitambua. Lakini akamwambia wakati Mungu akimwambia Samueli, nitafanya kitu Israeli, masikio yawashi, haikuwa kitu cha kawaida. Na sasa anamwambia iandike hiyo njozi, na utakapoandika hiyo njozi ifanye iwe wazi. Hivi kama njozi yako, kama ndoto yako, ndiyo watu watashangaa waseme wow, yuko Mungu atendaye miujiza. Haleluya. Kuna kitu unaenda kufanya wewe, kila mmoja astuke aseme ndiyo Bwana, Bwana ametenda kwa huyo mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu amewekeza kwako. Kuna mtoto Mungu anakupa inakuwa baraka kwa ukoo mzima. Haleluya. Kuna mtoto anakuja anakuwa ufunuo mpya kwa kanisa. Haleluya. Alipokuja Samuel ilikuwa ufunuo mpya kwa madhabahu ya Israeli. Haleluya. Tunaongea habari ya Samuel ambaye mamake alifungwa miaka mingi hazai. Lakini alipojua yule mwanamke kuandika ndoto, akamwambia Bwana, sasa niko mahali hapa, nimeketi katika mnara, ninakutazama useme nami kwa habari ya malalamiko yangu. Haijalishi malalamiko ya huyu mke mwenzangu, haitajalisha malalamiko ya ndugu wa mume wangu, ninachojali ni kwamba umeniita na niko mahali hapa. Haleluya. Akaandika ndoto kwa Bwana, na ndoto inasomwa, mataifa wanasikia, wanasema hakuna ambaye alisikia sauti mara tatu mara nne zaidi ya Samuel. Haleluya. Shangilie Mungu wetu. Kuna ndoto watu wanazo, kuna vitu Mungu ameweka kwetu. Hebu jiangalie ndani yako, hebu jiangalie ndani yako. Yeremia ile 15:20. Hebu tusome mtumishi wa Mungu. Yeremia 15 sura ya mlango wa 15 mstari wa 20.
Kitabu cha Yeremia 15 mlango mstari wa 20. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana.
Haleluya. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe. Watu watapigana nao. Mungu atakufanya ukuta wa shaba. Mungu pale mahali alipokuweka ni ukuta wa shaba. Wewe ndiye ambaye unamwakilisha mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeletwa hapa Sayuni, wewe ni ukuta wa shaba wa Mungu. Haleluya. Umeletwa unaimba kwaya, wewe ni ukuta. Wewe ndiye ambaye Kristo amekudhamiria uweze kuhubiri habari njema. Haleluya. Haleluya. Umepewa karama hiyo ya utumishi. Wapendwa, ni zamu zetu, ni zamu yako, ni zamu yako. Anasema ni mapokezi, tunapokelezana, ni kijiti kwa kijiti. Sasa hivi ni nyakati zako za wewe kumtumikia Mungu. Sasa hivi umepewa hiyo ndoo, umtumikie Mungu. Sasa hivi umepewa hiyo kazi, umtumikie Mungu. Sasa hivi uko kwenye hicho chuo, umtumikie Mungu. Sasa hivi uko kwenye hilo darasa, umtumikie Mungu. Sasa hivi uko kwenye hiyo biashara, umtumikie Mungu. Sasa hivi uko kwenye hiyo nyumba uliyopanga, yamkini hujaijenga wewe, lakini umepanga, umtumikie. Pale mahali ulipo ndiko ambako utumishi wako ulipo. Ni nyakati za kupokezana, ni wachuti. Sasa ni nafasi yako, unafanya kazi ya Mungu mahali ulipo. Kuna nyakati utahamia sehemu nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunaelewa maana ya zamu? Maana ya zamu ni kupokezana. Unatenda jambo kwa kupokezana. Leo mwenzako kwake ni usiku analia, kesho kwake itakuwa asubuhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tunaona unakaa na ukame, kesho kwako mvua itanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupokezana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tazame mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu ni mfano mzuri sana. Ndugu zake hawakusimama kwenye zamu. Ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo 39 inaendaga mpaka 45, 46. Inaongelea habari za huyu mpakwa mafuta wa Mungu Yusufu. Yusufu kwanza alipendwa na wazazi wake, alipendwa na babake. Kumbuka Yusufu alikuwa ni mtoto ambaye alipatikana ambapo mama yake aliondoka. Kwa hiyo tungesema ni mtoto ambaye mama hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yusufu alikuwa anapendwa na baba yake. Namna hivi ndivyo ambavyo Mungu atupenda. Kwa sababu hivi Yusufu alikuwa akiambiwa na babake hiki ndipo anavyofanya. Yusufu alikuwa yuko karibu na baba. Yusufu ni mfano hai wa Wakristo leo. Jinsi tunavyotakiwa tuwe karibu na mzazi wetu, Mungu wetu. Haleluya. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo tunapokaa karibu na Yesu, kuna vitu anaachia kwetu. Kwa hivyo Yusufu alipendwa sana na mzazi wake, alipendwa sana na Yakobo. Ni mtoto alikuwa mdogo wa Yakobo. Lakini ilifika hatua kwa ule upendo akamshonea vazi. Sema akamshonea vazi. Akamshonea vazi. Kwa ule upendo tu akamshonea vazi. Lile vazi likachora sura mpya kwa ndugu zake. Sema na hii kanzu jinsi ambavyo ameishona baba ni tofauti. Wakaona ule upendo wa baba yao kwa yule mdogo wao, wakamchukia. Walipomchukia Yusufu wakamdumbukiza kwenye birika kwa hali kwamba labda wamuue. Lakini alikuja Ruben akamwambia hapana, msimuue. Kwa namna ambavyo huyu ni ndugu yetu, damu yake si ikatakwa mikononi mwetu, tumuuze. Wao ndugu kama ndugu waliwaza wamuuze Ruben, wamuuze Yusufu. Lakini Ruben aliwakatalia wakati walipotaka kumuua, ili labda wamtoe wamchinje na nini, wamuue kwa namna ambavyo waliwaza. Lakini Ruben hapana, akawaza mdumbukize kwenye ile birika. Ruben ndio alivyowashauri. Alafu Ruben alikuwa na roho nzuri sana. Unajua kwenye ndugu sio wote wabaya. Aliwaza kwamba atakaposahau nitakuja nimtwae nimrudishe kwa baba. Lakini alipokuja kusahau, wenzake walishamchukua wakamuuza kwa Midiani. Yusufu anauzwa kwa ndugu zake, anauzwa kwa watu wa mataifa. Kumbuka ana ndugu wa damu, lakini wamemtenda ubadhilifu wa namna hiyo.
Kuwa ni Mkristo wa kisasa angesema hawa ndugu ni namna gani? Lakini Yusufu akaenda, Mungu akasaidia. Bwana alisema alikuwa pamoja na Yusufu hata kwenye nyumba ya Potifa. Alipofika akapata kibali. Sema kibali. Sema kibali. Akapata kibali kwenye nyumba ya Potifa. Alitenda kazi, alitenda kazi kwa ukamilifu, kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alitenda kazi kwa uaminifu, kwa ukamilifu kwenye nyumba ya Potifa, kwenye nyumba ambaye hata sio ndugu yake, sio taifa analolitoka, sio uzao. Yaani wangesema, wapendwa, labda angesema sisi wale zamani watu walivyokuwa kwenye Biblia walikuwa kama kafiri. Haleluya. Wanasema alienda kwa kafiri. Lakini tunamwona Yusufu hakujalisha, haijalishi kwamba alikuwa kwa nani, alitenda wema. Haijalishi umeajiriwa na mtu ambaye hajaokoka. Haijalishi uko kwenye nyumba ambao huyo mtu hajaokoka, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, alitenda wema. Alitenda wema. Mungu alipomtazama Kaini alimwambia, je, usipotenda wema, ukitenda wema hutapata kibali. Ukitenda wema hautapata kibali. Wapendwa, tunapewa kitu mkononi, tunakifanya fanya hivi, tunatupa. Unapewa mke mzuri, Pewa mke mzuri, unamfanya fanya hivi, unatupa. Unapewa kazi nzuri, unaanza kuchelewa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa genge, unafika saa 5. Kuna vitu Mungu anatupa. Unajua Mungu anatupenda sana. Anatupenda sana. Sema upendo wa Mungu. Sema upendo wa Mungu. Tikise jirani yako, mwambie upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Mtikise, mkini alikuwa anaanza kusinzia elewi elewi. Hebu mtikise, mwambie uko upendo wa Mungu. Kuna upendo wa Mungu. Akikupa kitu na ulikipokea kwa shukrani, inakuwaje ghafla umekiona ni zagazaga takataka? Tunafanya mambo makubwa, tunawaza vitu vikubwa, tumepewa vitu vikubwa na Mungu, lakini hatuvitunzi. Sasa wakati amefika kwenye nyumba ya Potifa, alitenda kwa uaminifu. Tenda kwa uaminifu. Tenda kwa uaminifu pale mahali ulipo. Tenda kwa ukamilifu pale mahali ulipo. Ni nyakati tu. Yamkini uko mahali hapa leo, kesho uko sehemu nyingine. Ndio maana zamu yako leo ukaitende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapikia watoto uji, eh? Unapikia watumishi wa Mungu chakula leo. Kuna nyakati zitafika upiki wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuwatembelea mayatima, unatembelea wamama wagonjwa, unaenda kutembelea wagonjwa hospitali. Nyakati kama hizi Mungu ana neema juu yako, tenda kwa ukamilifu. Itafika zama ambazo hautatenda hilo jambo, utakuwa kwenye jambo lingine. Sasa inakuja hukumu kwenye kila ambacho Mungu alikupa kwa majira haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoketi mahali pale akatumika vizuri. Yusufu ana shida inatokea kwa mke wa Potifa anapompenda, alipomtamani, ikatokea kutokana na jinsi ambavyo hakutaka kufuata yale matamanio ya mwanamke yule. Yusufu anachukuliwa na kupelekwa jela. Ni watu ambao tumekuwa tunasoma hicho kisa cha Potifa na Yusufu na nyumba nzima ya Potifa, hata alipopelekwa gerezani. Kufika gerezani, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali Mungu anakupeleka alafu unakuwa unaogopa. Mimi ninakuambia kama ulipata maono kwa ajili ya kile kitu ulichonacho, ndipo ambapo Mungu alitaka uwepo. Ndipo ambapo Mungu alitaka uwepo. Mungu hawezi kukusukuma ukiwa umepakwa mafuta. Unabubujika Roho Mtakatifu amekusababisha, umekeza hapo mahali, umekaa, umeweka fedha zako, umeweka akili yako, alafu ukikaa unageuka unasema nilikosea. Pale mahali ulipo, mwambie Mungu, ulinileta mahali hapa, haikuwa bure, haikuwa kwa hasara, ilikuwa ni kwa ajili ya faida. Hukunipa watoto wote. Kuna wakati mwingine msema nimepewa jinsia ya kike tu, mwingine anasema nimepewa jinsia ya kiume tu, kwani Mungu ilikuwa kwaje? Alikupa haya, lakini katika hao mabinti uliopewa yuko anayetokea kama Esther hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hao vijana ambao umepewa yuko Samueli hapo. Usije ukasema nimepewa huyu, ni kwa nini imekuwa kuaje? Iko namna, tuache kulalamika. Tuache kutembea kwenye uvuli wa Habakuki wakati hajamjua Bwana. Sisi tunamjua Bwana. Haleluya. Ninamjua Bwana ninayemtumikia. Haleluya. Tunamjua aliyetuokoa. Amen. Kwa hivyo alikwenda jela, Mungu alikuwa pamoja naye. Alipofika hatua anatoka jela kwa sababu ya ile tafsiri ya ndoto, zile ndoto ambazo aliota Farao. Alipofikia hatua ya kutafsiri, hakuna awezaye kutafsiri, maana mtafsiri mkuu wa ndoto zetu ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anayetafsiri ndoto mpendwa. Wakati umeota, acha kumwambia jirani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaota anaenda kumgusagusa, mama nitafsirie. Mwambie Roho Mtakatifu nitafsirie. Akatafsiri ndoto. Lakini mimi naongea sasa utukufu wa Yusufu Misri. Tusome ile sura ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 41:40. Hebu tumwangalie.
Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Rudia tena mtumishi.
Mwanzo 41 mstari wa 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Yusufu anawekwa juu ya nyumba ya Farao. Kila kitu amepewa kutawala na kufanya maamuzi. Atakuwa chini yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunaelewa anafanywa waziri mkuu. Waziri mkuu kwenye taifa ambalo halikuwa na waziri. Halikuwa na waziri mkuu. Yusufu anapewa cheo cha waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unafika Mungu anakutengenezea cheo ambacho hakikuwepo kwenye listi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina yanakutembelea kipindi ambacho Mungu amekubariki, ambao watu walikuwa hawajui kama utakuwa hivyo. Wakati ulifika Yusufu akawekwa juu ya wote wa Misri, juu ya kila mmoja mmoja, kasoro tu cheo kimoja cha Farao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kumwangalia Yusufu alipokutana na ndugu zake, kumbuka yeye ni waziri mkuu, aliwatendea wema ndugu zake, aliwakumbatia ndugu zake. Hakuwaza kwamba ilikuwaje Bwana ukanipeleka huku, sasa hao wamefika ni wakomoe. Tunakomeshana vitu vya ajabu sana, tunaumizana vitu vya ajabu sana, kwa sababu ulipita kwenye ukame siku nyingi, unatamani na mwenzako apite kwenye ukame huo huo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu wewe ulikosa kazi siku nyingi, mwenzako anapopata kazi unajisikia halo halo. Kwa sababu wewe hujaolewa, miaka imepita, unaposikia binti fulani anaolewa karoho. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu umebarikiwa, wabariki wenzako. Haleluya. Kwa sababu Yusufu alikuwa kwamba Bwana, mpango wako wewe unaniwazia mema, mawazo yako unayoniwazia mimi ni mema ya kunipa tumaini. Haikuwa rahisi wetu unipeleke gerezani alafu nitoke hapo unipeleke ikulu. Haikuwa rahisi. Ni wewe uliplani kila kitu. Haikuwa rahisi unipe huyu mume alafu kesho uniwazishe unitoke. Ni wewe ulipanga kila kitu, ukasema Naomi, itafika kipindi unapita kwenye vuguvugu la moto na moto utakutafuna kama hivi mwanangu, lakini niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipokuwa kwenye lile shimo la moto, lile tanuru la moto, ule moto ulikuwa unaunguza, hata wale waliojaribu tu kumrusha waliungua wakafa. Haleluya, haleluya. Hivi kile kitendo Cha kuwakusanya wale watumishi wa Mungu na kuwaingiza kwenye lile tanuru. Wale waliosogelea ule moto walikufa. Haleluya. Lakini uko mahali ambapo moto unakutafuna, moto unakuteketeza, moto unasikia harufu ya moto. Lakini mwambie Bwana, uliingia na kina Daniel, ukaketi katika ule moto, wakawa wanatembea watu wanne, walikuwa wanatembea watu watano na watu watatu, lakini kukaonekana mtu mwingine ambaye anawaka moto, mwingine anang'aa kama dhahabu, amewazunguka, anatembea namna hiyo. Haleluya! Yuko ambaye anatembea na wewe katika hiyo ndoa yako. Yuko ambaye anatembea na wewe kwenye hiyo huduma yako. Yuko ambaye anatembea na wewe kwenye nyumba yako. Wakati watoto wako wanaonekana ni mazilo brain, wakati watoto wako wanaonekana hawajiwezi, shuleni wanaitwa majina ya ajabu, wametungiwa mpaka nyimbo za ajabu. Mwambie Bwana, unatembea na watoto wangu. Haleluya, unatembea na watoto wangu. Watu wakikwambia historia zao utashangaa. Watu wakikwambia kwa mtembelea hawana viatu utashangaa. Watu wakikwambia walikuwa wanalala sehemu ambayo mvua inanyesha utashangaa. Lakini sasa hivi wanaitwa wabarikiwa, ni watakatifu wa Bwana, wanamtukuza Mungu, maana ile ilikuwa ni mwanzo. Anasema unajua ulikotoka, lakini hujui unakoenda. Yeye ndiye anayejua, anayetangulia mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Andika ndoto yako, andika hiyo njozi yako, tusome kama maji. Andika habari ya ndoa yako, tusome kama maji. Sio tunasoma manunguniko ya ndoa yako. Kila ukija unamtikisa mama mese, jana tuligombana, jana tulisumbuana, jana hatukulala. Kila ukija mwanangu anafeli, mimi ninafanya nini? Nitafanya. Kila ukija umekuwa wa manunguniko. Imekuwa hivi, kanisa limekuwa la michango, mimi sitaweza. Umekuwa wa kunungunika. Hakuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Umekuwa wa kunungunika kwa wakwe zako. Kipiga simu ni wakwe tu. Kipiga simu ni wazee wa kanisa tu. Kipiga simu ni habari ya ukame tu. Ai, wakati tunajua kila kitu Mungu anafanya. Imetoka wapi? Imeishiria wapi? Ule mlango unasema Mungu unanijua. Uko wapi kwangu? Kuna wakati mwambie Mungu ajidhihirishe kitofauti kwako. Ni mapenzi ya Mungu atende jambo, lakini ukikati mahali hapo kwa manunguniko muda mrefu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na njaa pale Yerusalemu, lango likazungukwa, hakuna mtu kutoka, lakini wako waliotengwa wakoma wanne walikuwa wamekaa kwenye ngome ya Washami, wanajua kabisa kwenye ngome ya Washami tukienda tunakufa, lakini kwa njaa iliyotesa ndugu zetu haiwezekani. Tukikaa hapa tutakufa, tukienda tutakufa. Basi na sisi twende tukaone jinsi ambavyo Mungu ameamua kwa ajili ya njaa. Wakaanza kwenda. Haleluya, haleluya. Yuko mwenye kiu hapa, yuko mwenye mzigo wa kufanya kitu hapa, yuko mwenye kusema jambo hapa, lakini hajaamua. Ametengwa na familia, ametengwa na ndugu zake, ameonekana hafai. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna namna ambavyo tunapita na kila mmoja anajua jinsi anavyopita. Kuna jinsi ambavyo Mungu amekupitisha, lakini ninakwambia uko usiku. Sasa hivi ni usiku, unakuja asubuhi. Sasa hivi ni usiku, unalia, unaomboleza. Ipo asubuhi mpendwa. Na asubuhi ikifika utakuwa unaona mwanga mpya, unaona jua likitoka kwenye sehemu yake linakimbia namna hii, unaona nuru. Iko nuru kwenye maisha yako, iko nuru kwenye hiyo ndoa, iko nuru. Kuna watu walikaa washauri, wakashauri vibaya. Tusimame kwenye zamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikimtazama, kuna ndoa ya watu fulani hapo kwenye Biblia, ndoa ya Nabali na Abigail. Sema Nabali. Nabali na Abigail. Hawa watu ni wazuri sana. Hawa ni watumishi waliokuwa, mmoja ni tajiri. Huyu Nabali alikuwa ni tajiri sana. Ukiangalia katika kile kitabu cha Samuel wa kwanza 25 inazungumzia habari ya Nabali na Abigail.
Huyu Nabali alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na kondoo ni 3,000. Walikuwa wako kwenye mashamba, kwenye misitu huko Karmel. Lakini huyu Nabali alipokuwa na hiyo mifugo, tunakumbuka kipindi ambacho Mfalme Daudi alikuwa anamkimbia Sauli, aliweka kambi yake katika misitu ile. Wakati yuko maeneo yale alikuwa analinda na kutunza wale mifugo wa Nabali. Akaona jinsi ambavyo ametenda wema kwa wale watumishi wake, kwa jinsi ambavyo wamelinda wale wanyama wasiweze kuvamiwa na wanyama wabaya. Ikafika kipindi Daudi akawatuma wafanyakazi wake vijana, nendeni kwa Nabali mwambie atusaidie chochote kitu ili tuweze kustiri njaa. Lakini alipofika kule kwa Nabali akakuta yule mtu amekaza. Sema amekaza. Amekaza, amekuwa na roho ya hivi, amekuwa anasema hapana, haiwezekani, nyie tu mmetoka nowhere, mmetoka wapi? Mimi siwajui. Lakini ninachotaka kuongea mpendwa, kuna mke wa mtu, kuna mke wa mtu yuko Abigaili, ni mke wa huyu Nabali. Yamkini alionekana hawezi, hafai, yamkini alionekana sio kitu, lakini kuna hekima ikatokea. Wakati amechukua jeshi, tunajua hasira ya Daudi ilivyokuwa. Ameshaandaa jeshi la watu 600. Hivi unajua jeshi la watu 600, 400 wamepanda kwenye nini? Ngamia. Wamepanda kwenye vyombo. 200 wamepanda kwenye vyombo. 400 wanatembea namna hii, wanaenda kumkabili Nabali ambaye ni mtu mmoja tu. Yule mwanamke akasoma, kuna mjakazi akatokea akamwambia, hapana, subiri, subiri, subiri. Akakimbia kwa yule mama. Bwana Daudi amekasirika, anakuja huko na jeshi, rafiki yangu tumekwisha. Yule mama akasema, ilitokea nini? Akasema yule mjakazi akamwambia, mama akakusanya. Sema akakusanya. Yule mwanamke akakusanya, akachukua ngano, akachukua mafuta, angechukua maji, angechukua biskuti, angechukua chochote ambacho alikuwa anajua yamkini majira haya hawa watu wanakihitaji. Akakusanya, akaweka kwenye, yamkini sasa hivi tungetumia malori, yamkini tungetumia virikuu, haijalishi. Yeye akabaki akasema, nitakutana naye kabla hajafika kwenye lango langu, nitakutana kwenye lango la mji, nikamwambia kwamba haya aliyotenda huyu mwana mdamu. Mwanamke akasimama kwenye zamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, halo, wanawake, tusimame kwenye zamu. Tusimame kwenye zamu zetu. Tusimame kuwashauri wapendwa wetu. Tusimame kushauri watoto wetu. Tusimame kuwashauri, tuwashauri waume zetu. Tusimame, sisi ni washauri. Tumewekwa wasaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni msaidizi. Wewe sio kichwa cha ile familia. Wewe sio kichwa cha ile familia. Wewe sio mume wa hiyo ndoa. Wewe ni msaidizi, ni mke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuamuru tutii. Kwa hivyo kinachotokea hapa, mama anashuka, anapiga magoti, anamwambia Daudi, Bwana utusamehe. Angalia tu kwa jinsi ambavyo yeye sio mkamilifu na namna ambavyo jina lake lilivyo tu. Unajua saa nyingine tunapewa majina kumbe yana maana mbaya. Yule kaka alipewa jina lingine ambalo yamkini hata maana haikuwa na maana, haikuwa imebeba kitu kizuri. Akamwambia jinsi ilivyo upumbavu, ile tafsiri ya jina lake, hivyo ndivyo alivyo. Sasa umuhurumie vile ambavyo mlikuwa mnavitaji, Baba, hivi hapa yaani utusaidie, utubebe huo ambao uonevu, ile ambao ulikuwa ikushike na mikono, damu yake itako mikononi mwako. Hapana, tuhurumie Bwana. Akanyosha na kushuka na kunyenyekea. Daudi akabadili msimamo wake. Haleluya! Ndiyo chanzo cha Nabali kuokoka. Mangapi tumekuwa kama sababu ya kuvuruga ndoa zetu? Mangapi tumekuwa kama sababu ya kutoa watoto wetu shuleni? Mangapi tumekuwa kama sababu ya watu wengine kuondoka kanisani? Mangapi tumekuwa kama sababu ya watu kuacha kazi? Mtoto watu kaajiriwa tu, ni mchanga, yeye anataka kuchuma kupata kitu, riski. Ameajiriwa na mshahara 300,000, umekaza huko hapo, unaona kama atachukua cheo chako for what? Naona akatoka chuo kikuu na degree 2. Mimi ninayo ile ya diploma ya zamani. Na mimi nimejinoa na degree, lakini huyu atanipita tu. Ngoja nianze kusuka msuko mapema, niweze kumtimulia mbali mapema. Who are Fungua. Hakuna ambaye aifungaye baraka za Bwana. Ukifunga lango hili Mungu anafungua lingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema hapa itawezekana, Mungu anasema pale inawezekana mwanangu. Wakati unapoona kwamba kuna udhaifu, mwambie hapana Mungu, iko nuru. Wakati unapoona hili ni giza, mwambie Mungu iko nuru. Jesus. Kuna nyakati mimi nikaletewa. Mtu akaniambia mmoja, wewe, mimi nimeona kwamba unakimbia kwenye hiyo ndoa. Kaambia wewe umeona hivyo? Eh. Mimi nimeona kwamba unakimbia kwenye hiyo ndoa. Unakimbia. Na ile mali uliopewa niliona kama miguu ya ile ng'ombe zinakatika katika. Naambia amen. Kama ndivyo ulivyoona basi sisi watu wa rohoni tunabatilisha. Haleluya. Tunabatilisha watu wa rohoni, hatutakubali. Sitakubali neno likutokalo kwa mtu mwingine likakuharibia maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekuja kuambia watoto wako ni wezi, nimemwona ameiba, nimemwona amehapana. Pendwa, hilo ni jaribu, mwanangu sio mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunajua kumwaibisha shetani. Tunapotoaga ushuhuda hapa, njoo toa ushuhuda. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Ushuhuda ni neno lako wewe. Ushuhuda ni wewe unachokisema. Unamshuhudia shetani hapa, hapana mwanangu sio mwizi. Hapana mume wangu sio mzinzi. Hapana mume, watoto wangu sio walevi. Hapa unakataa machoni, unamwangalia yule aliyekupa taarifa. Usiondoke kwenda kujificha. Sasa ameniambia. Pale pale, hapo hapo, hapo hapo, hebu mtikize, mwambie hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo uliponiambia. Hapo hapo uliponiambia, hapo hapo tunaongea. Mimi sie. Yamkini uliona hivyo, sio, kataa. Batilisha peupe maneno yaliyosemwa kwenye nuru, usiende ukasema gizani. Yaliyosemwa peupe, sema peupe. Haleluya. Yaliyosemwa kwenye giza, malizaneni huko. Lakini kama mtu kakuletea peupe, malizana naye hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zamu yako wewe ni vile unapotembea Bwana, vile unapotazama kitu gani Mungu anatenda kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kazi yako ya mikono. Nikamwambia hiyo ndoa itakwepo. Fikiri hapo sijaolewa mpendwa, sijafunga hata ndoa. Lakini alipoanza kusema nikamwambia hapana, hiyo ndoa ipo na itafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujala pilau hapa. Hatujala pilau wapendwa. Tulikula pilau na ndoa yangu bado ipo. Haleluya. Tumekula pilau na ndoa bado ipo. Lakini Bwana yuko ameendea kitu fulani kwa ajili ya ndoa yangu. Isingelikuwa rahisi. Maono ulipoona ndio hayo hayo. Usitazamie eti mtu ameona maono mengine. Umeona kitu kizuri hicho hicho, shikamana nacho. Mwambie Mungu kile ulichonionyesha natamani kione katika ulimwengu wa macho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida, hatudai haki zetu wapendwa. Haudai kile ambacho unakiona katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio shetani ametuzuga sana. Shetani ametupeleka mbali. Wakati wewe rohoni mwako unaona baraka za Mungu, unaona kuna kitu kimejengwa kabisa, unaona Bwana Yesu asifiwe, unaona vitu vinatendeka katika ulimwengu wako wa roho, lakini unapokuja kwenye uhalisia unajiona kapuku, huna hata shilingi 10. Hapo ndio unapojiuliza hivi hivi vitu ninavyoviwaza ni kwamba viko ulimwengu wa tano, maana ni huu tuko wa tatu. Hivi labda kuna vitu ambavyo nitavipata kwenye ulimwengu wa tano. Ni huu ulimwengu wa tatu utavipata. Hivi hivi dunia hii inaitwa ni earth, si ndio? Hii ni earth, dunia. Kuna sijui Pluto, sijui kuna nini. Hizo ni hizo nyingine. Hapo hapa duniani utavipata, maana tayari Mungu anavionyesha kwako. Ndio ambayo unaiona hapo rohoni. Wewe ni binti, kuna figa unaletewa, kuna watu unaletewa, kuna maisha fulani unayaona katika ulimwengu wa roho. Mimi Mungu akinipa mume wangu atakuwa hivi, Mungu akinipa mke wangu atakuwa hivi, Mungu akinipa kazi yangu ya mikono nitakuwa katika kiwango hiki, Mungu akinifanya nimtumikie nitamtumikia hivi. Wakati mimi namtumikia Mungu nyakati hizi niko hivi. Mungu kuna vitu naviona, kesho nimesimama mahali pakubwa ninahubiri kusanyiko la watu namna hii. Kuna vitu picha ambazo Mungu amekupa, lakini ukiamka asubuhi ni hola. Unakaa kupiga tu hodi, nikopeshe shilingi 200.
Aisee, nikopeshe shilingi 200. Nikopeshe nauli hapo. Haleluya. Hivi alafu sasa hayo maono makubwa kama utatembea nayo namna gani? Utatembea namna gani kizazi cha sasa hivi? Mtu anakuambia nipe kazi nikupe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshe chako kizuri nikuonyeshe chako kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unipe kazi nikupe kazi. Usitegemee tu nitakuja mikono mitupu. Bwana niko hapa. Toa kazi nikupe kazi. Nenda kazini nikupe kazi. Umelala nyumbani unataka kazi itoke wapi? Sasa shida tata, tukishapewa kazi tunakuwa kazi ni kazi. Kanisa imekufa. Mungu tunamuomba, Bwana nipe kazi. Naye Mungu anafanya miujiza, anampa kazi. Na ukishapewa kazi inakuwa kazi ni kazi. Hamna tena kanisa, hamna ibada. Hakuna, imekwisha, imeoza. Kwa sababu hiyo umejilimbikizia, umeweka tumaini lako kwenye kazi. Naye Mungu anatuhurumia, sema hiyo kazi nitaiondoa tu. Hata Bwana ili akupata anaiondoa kazi. Haleluya. Ili akuvune anaondoa huyo. Huyo ambaye umemtumikia unayemtumaini anamuondoa. Alafu anakuambia sasa njoo kwangu. Mungu anatupenda viwango vya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda viwango vingine. Simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Wewe ndiye ambaye ni Yusufu wa hiyo familia. Wewe ndiye ambaye Abigaili wa hiyo familia. Wewe ndiye mpakwa mafuta kwa ajili ya kujenga malango ya Yerusalemu. Yamevunjika, yamepasuka. Hakuna anayejenga kanisa la Mungu. Wewe ndio unayesimama kwenye zamu kujenga kuta za Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unayevika wamama wajane nguo. Wewe ndio unayevika wajane, unayevika mayatima nguo. Wewe ndio unayelipia ada watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Wapendwa, Bwana atusaidie sana. Tumeketi kwa manunguniko, tumekaa kuangaliana na kutazamana. Oh, kuna wakati usimame kwenye mnara mwenyewe. Kuna nyakati simama mwenyewe kwenye mnara. Usimwangalie anakuona nini. Usiangalie kwamba anasema umevaa suruali moja miaka. Usiangalie kwamba unafunga kitenge hicho hicho. Usiangalie kwamba umekuwa unakula ugali na dagaa. Usiangalie imekuwa ndio hivyo kwenye nyumba hiyo tangu umefika. Usiangalie, mwambie Mungu, najua mawazo yako unaniwazia mema. Haleluya. Najua unachoniwazia Bwana, ninajua wewe unajua mwisho wangu. Yaani unajua, nami kwa kuwa ninajua unajua, Bwana unibariki kwa wakati. Afungue ndoto yako uione kwa macho. Haleluya. Tuone kwa macho. Haleluya. Isomwe kama maji. Mungu anatamani wenye ujasiri. Anatamani wakoma wanne, anawatamani sana. Anatamani watu wanaosema nitatoka, nitatembea. Anatamani wasema usiku utakwisha, itakuja asubuhi. Anatamani kusema hata hapa Bwana umenisaidia. Anatamani useme hivi nilivyo isingekuwa rahisi kama sio wewe. Anatamani tuseme maneno makuu ya kumtukuza. Haleluya. Tumeketi kwenye malalamiko. Tumwambie Mungu atusaidie sana. Mwambie Mungu tusaidie sana. Tumwambie Mungu atusaidie sana. Tumwambie Mungu atusaidie sana. Wakati nilikuwa nimeketi mahali, mtu mmoja akaniuliza kwamba hivi itakuwaje? Itakuwaje? Hivi hiki ambacho nimepitia miaka 10 amepitia kwenye mahusiano na huyo mtu sio mume wake. Hello. Bwana Yesu atusaidie. Yaani umekaa kwenye mahusiano fine miaka 10. Alafu yale mahusiano umejua huko nyuma sio mazuri. Mmestruggle kwenye hiyo mahusiano. Yamekuwa ya muda mrefu na umesema umeokoka. Amekuwa na kuvuta duniani unarudi kanisani. Amekuwa na kutoa nje unajirudisha, unamrudisha kwa Mungu. Alafu ukiketi unaniambia, sasa mimi nimeamua kutoka. Nimeamua kukaa mbali na huyu mtu. Lakini mimi je, Mungu anaweza akanirudisha huko tena? Nikamwambia tumaini lako unalionaje? Wewe unamwonaje Mungu? Wewe unamtazamaje Mungu? Ulize Mungu kwamba umenipitisha kule mbele, lazima kuna njia nzuri. Kama umenitoa kwenye hayo mahusiano makavu, makame, miaka 10 ya mateso, Bwana sitaenda miaka 10 mingine. Mwambie Bwana siendi zaidi ya hapa nilipoenda. Yatosha Bwana, nisaidie, natamani kuona ile tumaini litokalo kwako. Nikamwambia ukiangalia kwamba atakurudisha kule, ujue shetani anakurudisha kule, sio Mungu.
Sio Mungu ambaye anatutazamia eti tuteseke milele. Sio Mungu. Sio mpango wa Mungu mwanadamu angamie. Sio. Sio mpango wa Mungu wewe uolewe kwenye ndoa ambayo sio. Sio mpango wa Mungu uajiriwe kwenye kazi inaenda kukuua. Sio mpango wa Mungu wewe ufanye kitu ambacho hakina matunda. Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu. Pale mahali ulipo ukiona hakuna kinachomrudia Bwana kwa faida, sio mpango wa Mungu. Mungu akikubariki anajua hiki ni cha kwangu, atakitunza. Umepewa kazi, toa fungu la 10 basi. Umepewa hiyo familia, tumikie familia. Umepewa watoto, walee watoto. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa watoto walee. Sasa umebaki unanungunika. Bwana Yesu akikutembelea unanungunika tu. Unanungunika tu. Tumekuwa tunarusha mawe. Mimi ndio ninatoka. Mimi ndio ninayeleta chakula. Sasa siku hizi haleti. Tunatupa mawe tu. Akinisemesha sitasema. Akisema mimi nainama. Akisema mimi nanyamaza. Yaani tumeketi mahali hapo. Mungu yuko kutusaidia. Yamkini wewe ndio mlango wa riziki ya familia. Yamkini wewe ndio Yusufu wa hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke kwenye Mithali anabeba, ana vitu kama meli, ana vitu kama meli. Yule mwanamke kwenye Mithali tunamsoma jamani, anaamka usiku kabla watu wote. Anapotoka, anaporudi, hata wa huku huko nje wanasema karudi. Anamfanya mume wake aonekane bora mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Amemketisha mume wake anapokaa uwandani na wanaume wenzake, anasema ninaye mke wangu. Yule mwanamke kwenye Mithali hajasema kwamba kuko mwanamke anakaa nyumbani anajifungia, alafu mume wake yule mwanaume anakaa barandani, mwanamke ametoka ameenda kutafuta riziki. Niambieni sisi hapa wa leo tumebaki kunung'unika, riziki ni mimi, mbeba riziki ni mimi, ni mimi, sasa ndio mimi, kwa sababu tu umepata neema unalipa na ada. Sasa umepata neema ukalipa mwezi mzima, mwezi mmoja kodi, basi yule mwanaume hana thamani tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Haijalishi mpendwa wangu, simama kwenye zamu. Simama kwenye zamu. Kwani mwanaume angekuwa na kazi, hata angekuwa na kazi, si angekuvisha wewe, si angenunua chakula mngekula, si ndio wapendwa? Hata kama ndio jukumu lake la kukutunza. Yamkini sasa uchumi umeyumba, dishi limehama, limehamia upande wako. Tembea na hilo dishi. Bariki, mwatamie Mungu, bariki mume wangu. Ile kazi amefutwa, imeisha. Mbariki Mungu, leta nyingine. Tuguse Bwana. Muombe huyu baba, muombe huyo mama. Haleluya. Tuhurumiane wapendwa. Kila akisimamaye mtu kwenye zamu. Mbona tutaona maisha ya wokovu ni mepesi sana. Mbona tutamwona Bwana ametutendea miujiza. Unatumaini, mwambie Bwana. Kazi yako hujapata, umesoma, mwambie Bwana. Hata kuketisha mahali hapo muda mrefu, hutakaa kwenye ukame muda mrefu, hutakaa kwenye kukosa muda mrefu. Liko tumaini wapendwa. Tumaini letu ni kwa Bwana na kujisukuma. Tutoke. Tutoke tuende tukafanye kazi. Haleluya. Toka ukafanye kazi. Kazi haiji mbinguni. Kazi haiji mbinguni mpendwa, haiji mbinguni. Inatoka humu duniani. Amesema tuilime na kuitunza nchi. Tuilime na kuitunza humu duniani, ndio kazi ilipo. Tutoke, wewe toka kazi. Tembea, ombe Bwana, ninapotoka mguu wangu nitarudi na kitu jioni. Tusikae ndani. Usijifungie. Una ujuzi wako mdogo huo huo. Anza huo huo. Unapika pika vizuri. Unatengeneza kitu, kitengeneze vizuri. Kitengeneze watu watazama waseme, hiki mbona ni kizuri sana. Alikuwa anatengeneza majoho. Yule nani yule? Dorcas alitengeneza majoho mazuri. Watu wakatazama wakasema majoho ni mazuri. Hatujaona anayekutengenezea kama huyu. Tengeneza vitu vya watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa karama, itumie vizuri. Umepewa kitu, kitende vizuri. Alafu nimeona tunahubiriwa sana kutenda wema. Tumehubiriwa sana kutenda wema, kusimama kwenye zamu. Mungu anatutembelea sana. Mungu anatupenda sana. Wakati nimekaa kwenye maombi ile mkesha, wakati ninaomba nikaletewa glasi tatu za maji. Moja iko mbele, moja iko katikati, nyingine iko mbele. Alafu nikaona jangwa. Jangwa ni kubwa kuliko lile glasi. Yale maji hayatoshi.
Nikasema ni Roho Mtakatifu. Maji ni Roho Mtakatifu. Maji ni Roho Mtakatifu. Ule ukame ule. Ule ukame ule. Wakati tuko hapa tunaomba, nikaona tena akaleta ile picha ya ukame, ule ukame, ukame unaopasuka, uliopasuka huku na kule. Alafu nikaanza kuona maji yale yanaanza kufidi, yanaanza kujaza kwenye ule ukame, yanaanza kujaza kwenye ule ukame, yanaanza kujaza kwenye ule ukame. Nikamwambia Mungu, naliweko tope kwenye ule ukame, huo ukame uishe, lije tope, yuje maji yatiririke. Alisema nitafanya mito ya maji jangwani. Ni jangwa gani Mungu asiyoyatia maji? Ni ukame gani kwenye maisha yako ambao Mungu aondoe? Anaondoa Bwana. Bwana anafanya makuu. Tumtegemee Bwana. Pale mahali unaposimama kwenye zamu, hakikisha umesimama sehemu sahihi. Pale mahali ambapo mtu anakuita kumshauri, mshauri sahihi jamani. Shauri sahihi. Msaidie kwa usahihi. Umefanywa rafiki wa mtu, mbebe kwa usahihi. Umekaa kuwa rafiki yule mpaka ameacha kazi, alafu wewe una kazi unaenda kazini. Kweli kweli, mpendwa, kweli. Wewe umekaa mahali hapo, mwenzako aliondoka, wewe umekaa kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu atusaidie. Wewe umepewa watoto, unapepea pepea wa kwako, wale wa mwenzako wataenda kwa mama yao, hao wataenda tu kwao. Wamepewa wako kwenye nyumba yako, unawabagua sasa, sababu sio damu yangu, hawafanya kazi tu. Basi atendee mema, atendee mema, haijalishi, haijalishi ni mtumwa. Mungu amekupa kwenye hema yako, wabebe. Bwana Yesu asifiwe. Unashauri, yani kuna washauri wa ajabu, Mungu awaone. Kuna washauri wa ajabu, Mungu awatazame kwa karibu. Watu wamejaa kuharibu na sio kutengeneza, na wamejaa kuvizia vizia nini kitatokea baada ya kile nilichofanya. Kwa sababu uharibifu wako, Mungu atasimama na hicho kitu, Mungu atakufundisha upya. Tunafundishwa upya, tunafundishwa upya. Tunapopita mahali fulani uelewi, simama, mwambie Mungu nisaidie. Yule kijana ameniita nimshauri kwa habari ya mwanaume ambaye amempata. Binti ameniita nimshauri kwa habari ya kijana ambaye amemuona. Au amesema ameona maono. Mungu msaidie, kweli ya maono ni sahihi. Wewe ndio unayejua. Wape muda utulivu, wape muda uvumilivu, wape muda Bwana. Hawa watoto uwatazame kwa karibu. Umepewa kuwa mshauri na amekusogelea karibu ili uwashauri. Kuwa mshauri basi. Shauri hawa vijana, shauri hizo ndoa, umepewa kushauri ndoa, shauri umepewa basi mshauri mtu biashara, mshauri biashara, umepewa mshauri mtu jinsi tu kuandika CV, mshauri na ukimwombea mbebe kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye zamu yako. Biblia inasema hapa tunapoenda kumalizia katika ile Wakorintho wa pili 6, tusome mtumishi wa Korinto wa pili ile sura ya 6 mstari wa 3 na 4.
Kitabu cha Korinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 3 na wa 4. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Endelee.
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida.
Amen. Biblia inasema tusiwe kwazo. Tusiwe kwazo kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote, katika jambo lolote tusiwe kwazo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kwazo kwa namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Utumishi wetu usilaumiwe. Wewe ni mtumishi hapo ulipo. Wewe ni mtumishi wa Mungu hapo ulipo. Kwa sababu umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukawa kwazo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasimama kama kikwazo. Biblia inasema iko njia ionekayo Ni nzuri machoni pako, lakini inakupeleka kwenye uangamivu. Kuna njia tunaziona ambazo haziko sahihi, yamkini sio sahihi. Tunasimama kwenye zamu, mwambie Mungu, yamkini hii njia ambayo nimesimama na wewe ndio unayejijua. Tunajijua, mimi najijua, unajijua, mimi sijui habari yako, lakini iko njia kabisa unaiona hii iko sahihi, kumbe inakupeleka kwenye uangamivu, inakupeleka kwenye maovu, inakupeleka kwenye kiza, inakupeleka kwenye shida. Lakini ile Zaburi 139 anasema katika 23, 24 anasema, E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, unijaribu, unijaribu Mungu uyajue mawazo yangu. Kuna nyakati unajaribiwa, Mungu anataka ajue una nini kwa ajili yake, umembebaje moyoni. Mungu unichunguze, unijaribu, ujue mawazo, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. E Bwana, uniongoze katika njia milele. Tusimame kwa miguu yetu. Mwambie Mungu akuchunguze. Mwambie Mungu akuangalie. Mwambie Mungu, angalia ndani ya moyo wangu. Hebu niangalie, nitazame, uniangalie, nichunguze Bwana, unanijua moyo wangu. Uangalie kama je, iko njia iletayo majuto, iko njia ambayo Bwana nimekukwaza, nimekukosea, nimeenda kinyume na wewe. E Bwana, unisaidie, unipeleke katika usahihi, unipeleke katika njia iliyo sahihi, unichunguze, unijue. Bwana, angalia moyo wangu. Bwana, angalia huduma yangu. Bwana, angalia ndoa yangu. Bwana, angalia huduma yangu. Bwana, angalia utumishi ulioniita. Bwana, hebu niangalie ndani ya moyo wangu. Bwana, na wewe ambaye unaweza kunijaribu, hebu nijaribu katika hiki ulichonipa, ili uweze kupata kunijua moyo wangu ulivyo, ili Bwana unitoe huko nilipo. Bwana, Bwana, kila mmoja asimame, kila mmoja asimame, kila mmoja aliyeketi asimame. Jesus. Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, ingia ndani yako. Mwambie Bwana, ingia ndani yako mwenyewe. Mwambie Bwana, nichunguze, nichunguze moyo wangu, chunguza hivi nilivyo, chunguza huduma ulionipa, chunguza hii ndoa ulionipa, angalia watoto ulioweka ndani yangu, angalia kilichonipa Bwana kwa majira haya. Bwana, angalia, na umesema unijaribu hata katika hivyo, ili uweze kuona ni kitu gani Bwana anaweza kwa ajili yako. Bwana, uweze kunitoa, ujivunie kitu, ujivunie mimi mwanao, ujivunie Bwana. Oh, uliketi ukajivunia Ayubu. Bwana, uliketi ukajivunia Bwana. Na mimi Bwana jivunie basi. Bwana, nitazame, nichunguze. Yesu, Yesu. Jesus.
Moyo. Daudi anasema peleleza moyo wangu uone kama kuna njia imeleta
Moyo, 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 moyo.
Si ajabu wewe na Mungu kama kuna ukuta katikati yako.
Moyo, moyo wangu. Moyo wangu.
Ni wakati wa kutengeneza sasa.
Moyo wangu.
Ni wakati wa kumwambia Bwana anyunyize damu yake, damu yake, damu yake, damu yake.
Mimina, mimina.
Aboko sete
Mimina, mimina mafuta.
Wakati mwingine unakuta kutokana na mazungumzo moyo wako umechafuka. Mwingine amekwazwa na mtoto wake, mwingine amekwazwa na mume wake, mwingine amekwazwa na jirani. Moyo wako umechafuka. Kama maji ambayo yameingiliwa na vumbi. Ndio maana Yesu anasema ulinde sana moyo. Moyo unahitaji ulinzi. Bila Yesu huwezi. Si ajabu uko katikati yetu na ndani yako hauna Yesu. Nafasi ipo, ipo nafasi. Ipo nafasi ya kutengeneza. Njoo hapa mbele ambao unajua kabisa Yesu akija uende mbinguni. Unajijua kabisa Bwana akija uende mbinguni. Ni wakati wa kutengeneza. Maana hatujui siku wala saa. Asante. Asante. Babu Satarama Rama Ribo Robo Sika Rama Ribo Seke Ribo Sanda Ka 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 Liko Boseke Tebo Robo Saka. Naona maji yanatiririka meupe mno. Naona jangwa linaondolewa. Unajijua uendi mbinguni Yesu akija. Njoo tengeneza. Sio unajaribisha. Bwana mkimbilia Bwana. Usiangalie title yako. Watu watakuonaje? Labda umeokoka muda mrefu, lakini kweli hapo njiani umekanyaga. Njoo tengeneza na Bwana. Njoo tengeneza na Yesu. Yesu amejaa huruma, Yesu amejaa upendo. Neno hili fupi lenye nguvu, neno fupi lenye nguvu. Habakuki mwanzo alikuwa anatapatapa, hakujua, lakini alipojua akasema nitasimama kwenye mnara mwenyewe. Unajua Yesu akija wewe mbinguni, unajua maisha yako, yaani unajijua. Usiangalie title yako, afadhali wakuoneje, lakini Bwana akukumbatie akuite rafiki. Bwana anamwambia Ibrahimu, wewe ni rafiki, pamoja na kwamba amemchukulia Suria, lakini Bwana alipomwona Ibrahimu amekimbilia kwake, akamwita rafiki, akamwita rafiki, akamkumbatia. Daudi alipoharibu kwa mke wa Uria, hakuangalia title yake, alikimbilia kwa Bwana. Bwana akamwambia, na dhambi yako nimeiondoa. Yupo anaweza kuondoa dhambi katikati yetu, ni Yesu tu. Ni Yesu, sio dini, sio chumvi, sio maji. Yesu peke yake. Ipo damu ya thamani ambaye Bwana amemwaga mwenyewe, amekununua, maana amekupenda.
Mkono yako chini, endelea kuomboleza. Mimi sina namna ya kukutoa kwenye dhambi, ni kukupa maneno ambayo Yesu amesema nikuongoze, na Bwana anathibitisha neno kukufungua. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekimbilia kwako. Umesema ni nani anayestahili kupanda kwenye mlima wa Bwana? Sema ni mtu wa namna hii, mwenye mikono safi na moyo mweupe. Moyo wangu umechafuka. Yesu, chunguzaye moyo, umeniona, neno lako limenifunua, nami naona aibu mbele zako. Naomba unirehemu, naomba unihurumie, naomba unisamehe kutoka ndani. Naomba Yesu unisafishe kwa damu yako na msalabani Kalvari, damu yako nanena mema, ikanena uzima, ikanena utakatifu ndani ya maisha yangu. Naomba Yesu nisafishe sasa, nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa maji na kwa neno lako. Naomba Yesu, futa jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu. Futa jina langu Yesu kwenye kitabu chako cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Naamini Yesu ulikufa siku ya tatu ukafufuka uhai na kukaribisha ndani ya moyo wangu. Fanya makao, Roho Mtakatifu, karibu, maana umesema mimi ni nyumba yako. Karibu ndani yangu, uniongoze, unifundishe, unishauri. Kuanzia leo weka kiu na njaa ya kukupenda kuliko kila kitu. Yesu, weka kiu na njaa ya kukupenda kuliko kitu chochote. Roho Mtakatifu, nimwagie nguvu, nimwagie kiu na njaa ya maombi wakati wote. Yesu, uwe boma kwenye maisha yangu, usiniache Bwana adui akanugusa tena. Umesema wote niliyepewa na Baba yangu hakuna awezaye kunipokonya kwenye mikono yangu. Nimekuja kwa mikono salama. Uwe boma Bwana, uniongoze, uwe pamoja nami wakati wote. Shetani, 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 nakukataa, nakukataa,